Kwa kweli kuna watu wako na talent vizuri kabisa, ila hakuna watu wa kuwaendeleza. Hakuna watu ambao wanaenda kuendeleza talenti zao, kwamba wewe umefika hapa uende hatua nyingine, wewe umefika hapa uende hatua nyingine, hakuna. Ila mimi nilikuwa naishauri serikali kama inaweza itengeneze taasisi au itengeneze kitu ambacho kitakusanya talenti mitaani, alafu kitakuja kuzisogeza na kuwasaidia wale watu wabuni vitu vikubwa. Na maana hivyo na maana hivi wenzetu China, mtoto mdogo tu anatengeneza hizi simu tunazitumia, si ndivyo? Ndio mitaala yao ya elimu imekaa kwa hivyo. Lakini hata Tanzania watu ambao wana vipaji wako wengi sana. Kuna mtu mwingine unakuta kasomea ni engineer, lakini ukienda kwenye theory hawezi. Mtu mwingine hajasoma, lakini ukienda kwenye vitendo anaweza kufanya vizuri vitendo. Hao watu wako wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishauri serikali kama inaweza ijaribu kutafuta vijana ambao wako mitaani huko wanafanya vitu ambavyo ni vya tofauti, au watu wanaweza kuibadilisha Tanzania. Hadi hizi ajira unazosema ajira, watu wanakosa ajira. Wakiwa watu wa mtindo huo, ajira Tanzania yani tutasahau, kwa sababu mtu atakuwa na uwezo wa kujiajiri yeye mwenyewe. Anasoma ufundi.